Tulikuja tunajua kama tunacheza na timu ngumu yenye kila siku ikicheza na Simba inatupa matatizo sana, ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri. Hiyo heshima yenyewe imetosha kuwa sisi tuandae mechi vizuri. Hiyo ya kwanza. Kitu cha pili tulikuwa tunaandaa mechi vizuri. Mechi inaisha tulipoteza pointi 2 huko na Mwadui. Sasa tulilazimika leo yani kusudi tuko nyumbani tutafuta zile pointi kwa kila kitu, yani tutumie kila kitu tuone tumehakikisha tumepata ushindi. Tunamshukuru Mungu ambao tulikutana na timu ngumu imetupa shida kama dakika 30 za mwanzo. Timu nzuri inatembeza mpira, inacheza. Yani unaona, yani wamekosea kitu kimoja tu. Hawakutufunga goli, sisi tukapata bahati tukafunga goli. Basi ndio nafasi tuliwezea hapo.
Mbao ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri kuwazuia vigogo especially Yanga, lakini nyinyi mmeonekana kwamba mmekuwa mnawamudu katika michezo yenu mitano ambayo mmekutana nao yote mmepata matokeo. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kinakuwa katikati yenu nyinyi, kati ya nyinyi dhidi ya Mbao?
Na nimekwambia heshima, ukiheshimu mtu mnaenda kucheza naye, kila kitu unakuwa very serious. Ushasikia? Tunaheshimu mwalimu, tunaheshimu wachezaji, tunaheshimu timu vile, yani kila siku kutana na Simba inaleta matatizo. Hapo huwezi kudharau. Nimekwambia na kitu cha pili, tumepoteza pointi 2, nilikuwa tunalazimika, tuko nyumbani, uwanja mzuri, uwanja tunazoea, tutafute ushindi kwa kila namna, tutumie kila kitu. Mungu ametusaidia, tumefunga, tunamshukuru.
Mwalimu Saidi Ndemla mara nyingi amekuwa akitumika kama ni mchezaji ambaye ni mbadilishaji wa matokeo, lakini leo hii tumeshuhudia kipindi cha kwanza umeweza kumtoa na kumuingiza Mzamiru Yassin.
Yeah.
Labda kitu gani ulichokiona tofauti mpaka ukaamua kumbadilisha na kumuingiza Mzamiru Yassin?
Unajua kila siku hazifanani. Leo ni Jumatatu, kesho utafanya yangine. Leo kama kuamka vizuri, hautamkawiza useme unaona huyu saa nyingine anafanaga vizuri. Kama anafanaga vizuri, akufanya sasa vizuri. Pako wengine Simba ina mchezaji mmoja Ndemla. Leo huyu haiko, mwingine anaweza iko na kiwango, unamweka anacheza. Kwa nini unampotezea muda wa kusema vimekataa afu unamkazania? Sio vizuri. Na mpaka mwingine anaweza kukosoa. Yaani amefanya mistake kidogo, alikuwa haiko sawa leo, tunaweka mwingine anakosoa, timu inaendelea mbele.
Tumeona leo mmekuwa na rate nzuri ya kutumia nafasi ambazo mmekuwa mkitengeneza. Nadhani mechi mbili ambazo zimepita zimewapa darasa ambazo leo mlitumia vizuri katika mchezo wa leo.
Sio mechi mbili, kila siku game ya Simba ni kama final. Kama final. Kila siku tunajua. Maana yake zile ukienda unaenda unafunga kila siku. Hata wapinzani wako wakiwa nyuma, wakitaka wafunge, wakitaka wagawe, hiyo ni shauri yako. Wewe unajiangalia kwanza, mimi nimefanya nini? Unasikia? Ukianza kuangalia fulani ame draw sijui nini, hautajituma sawa sawa. Sisi tunatizama, tunajua kama Mungu akitusaidia tukiwin games zinabakia zote, kombe tunalo. Sisi tuna focus kwa hicho peke yake tu. Wengine hatutaki kujua.
Saidi Ndemla anaonekana kipindi cha kwanza hajacheza vizuri. Jukumu ulilompa lilimzidi uwezo ama mfumo ulimzidi. Mbaya zaidi, nimemuona akitoka uwanjani anaukataa mkono wako. Kimaadili hilo limekaaje kwa upande wako?
Hata mwanamke nyumbani kuna siku mnasemana vibaya, akupi mkono, akupi hata kisa, akupi hata nini, mambo ya kawaida. Kama vimekataa tunisha kwambia naweka wengine. Hii mkono sio lazima. Ushasikia? Inaweza ikafika na mimi nilikuwa mchezaji, nilikuwa nafanya mara nyingi. Hii wala hainipi hata pressure. Najua kama na yeye anajua kama sikufanya vizuri. Unasikia? Hiyo ni kawaida.
Mwalimu, tumeona Asante Kwasi akifanya poaching ya mbinu za wapinzani kadri alivyokuwa anaitwa na mwalimu anakwenda kufanya poaching ya zile mbinu. Nadhani kwa kiasi fulani amechangia Simba kupata ushindi mkubwa leo.
Sio kwasi, nikwambia Simba ina wachezaji kama 22. Kila mtu ana kiwango chake cha kuleta kwenye Simba. Maelekezo tu akifuata timu itaenda vizuri. Na ndio maana mmoja akiharibu, kila mtu anamuona kama huyu kweli ameharibu. Juu kila mtu ana maagizo yake tunampa special. Akiharibu maana yake timu inaharibika, kile chenye alilazimika kufanya hata kifanya. Hatutakawia mapema sana tunakerebesha.
Tumeona alikuwa akienda.